Paulo ananichokoza. Ni muda anatamani niongee mawili matatu nimkaribishe mhudumu wa leo. Lakini Paulo, hebu tuimbie huo wimbo. Baada ya hapo mtumishi wa Mungu atasimama aliyeandaliwa kwa ajili ya siku ya leo. Amen. Ukiwa umekaa hivyo hivyo, ukisikia kuimba na wewe wakati umekaa hivyo, imba wakati umekaa hivyo hivyo. Karibu Paul.
Yes. Hallelujah. Baba, Baba, ninakuabudu. Baba, Baba, ninakuabudu. Baba, Baba, ninakuabudu. Baba, Baba, ninakuabudu. Sema Baba. Tuimbe wote kwa sauti. Ninakuwa, sema Baba, Baba, ninakuabudu. Baba, Baba, ninakushukuru. Baba, Baba, ninakushukuru. Sema Baba, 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 kushukuru. Sema Baba, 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 ninakushukuru. Sema Baba, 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 sina tena mimi pa kukimbilia, bali naja kwako unisaidie. Sina tena mimi pa kukimbilia, bali naja kwako unisaidie. Sina tena mimi pa kukimbilia, bali naja kwako unisaidie. Sina tena mimi, tena mimi, tuimbe wote pa kukimbilia, bali naja kwako, bali naja kwako unisaidie. Oh, sina tena mimi, tena mimi pa kukimbilia, hey, bali naja kwako unisaidie. Sina tena mimi, sina tena mimi pa kukimbilia, bali naja kwako unisaidie. Sina tena mimi pa kukimbilia, bali naja kwako unisaidie. Sina tena mimi, sina mimi, tena mimi pa kukimbilia, bali naja kwako.
Maana wewe ndiwe kimbilio letu. Mbona nikatili Paulo?
Maana wewe ndiwe uliye kimbilio, maana wewe ndiwe uliye tumaini. Tuimbe. Maana wewe ndiwe kimbilio, ndiwe uliye kimbilio, uliye tumaini. Maana wewe ndiwe uliye tumaini. Oh, maana wewe kimbilio, kimbilio. Maana wewe ndiwe uliye tumaini.
Hebu mpigie Yesu makofi. Basi nisipoteze muda, wakati mtumishi wa Mungu anakuja mbele, ongeza makofi mengine tena. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. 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 Msalimie jirani yako, mwambie Bwana Yesu asifiwe sana. Paul, ni asubuhi nyingine tena ambayo Bwana ameifanya. Naamini tuko kwenye nyumba ya Bwana kwa ajili ya kupeana faraja, matumaini, kufarijiana kwa njia zozote zile. Kwa maana sehemu hii ni sehemu ya faraja, sehemu ya tumaini, sehemu ya uponyaji, sehemu ya kutia upya afya yako, nguvu zako, sehemu ya kufufua pia sehemu hii. Mwambie jirani yako ni sehemu ya kufufua kile kilichokufa. Mwambie jirani yako tena ni sehemu ya kufufua kile kilichokufa. Sijasikia unamwambia kwa sauti. Mwambie jirani yako hii ni sehemu ya kuponya kile kilichougua. Hii ni sehemu ya kupatanisha kile kilichofarakanishwa. Katika jina la Yesu Kristo. Unificha, unificha, adui hatanipata.
Pata unificha, unificha mkononi mwake.
Unificha,
Unificha, unificha, adui hatani pata. Unificha, unificha mkononi mwake.
Bwana hunificha.
Unificha, unificha, adui hatani pata.
Ikiwa ni maadui wa ugonjwa, Bwana anakuficha. Ikiwa ni wadui wa mauti, Bwana anakuficha. Ikiwa ni wadui wa mafarakano, Bwana anakuficha.
Unificha, unificha
Yes. No.
mkononi mwake.
Bwana hukuficha,
Unificha, unificha,
ficha, hunificha,
adui hatani pata.
tasi
Unificha, Unificha mkononi mwake,
Hunificha.
unificha, unificha, adui hatanipata, unificha, unificha
No.
mkononi mwake.
Yes. Anakuficha mkononi mwake, adui hawezi kukupata. Amen. Adui hawezi kukupata. Adui, iwe ni adui wa magonjwa, hayawezi kukupata, kwa maana Bwana amekuficha katika mkono wake. Iwe ni adui wa umaskini, hauwezi kukupata, kwa maana Bwana amekuficha kwenye mkono wake. Adui wa mwisho ambaye ni mauti, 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 hayawezi kukupata, kwa maana amekuficha mkononi mwake. Adui wa mwisho ambaye ni mauti, ambayo ni mauti, haiwezi kukupata, kwa maana amekuficha kwenye mkono wake. Amen. Amen. Yeah. Asante Paul. Ni asubuhi nyingine tena tuko darasani kwa ajili ya kujifunza. Hayo yalikuwa ni maneno tu ya utangulizi ya kukuaminisha kwamba adui hawezi kukupata kwa maana Kristo amekuweka kwenye mkono wake. Lakini leo nitapenda tujifunze kitu kidogo tu na kikubwa pia ambacho kitahusu vazi. Mwambie jirani yako vazi. Vazi. Tutajifunza hicho tu. Naamini wote hapa tumevaa, tumependeza. Na binadamu katika hali ya kawaida, kwa siku ambayo inakuwa ni maalum sana kwake, hasa kwa mwanamke, ni siku ambayo anaolewa. Kutokana na ile shela ambayo anakuwa amevalishwa, inakuwa ni shela ambayo ina thamani kubwa sana kwenye maisha yake. Na ndio maana baada ya mwanamke kuolewa, mara nyingi huwezi kuona tu amekuja Jumapili moja mama posto amevaa shela ya harusi, kitu ambacho hakiwezekani. Anavaa siku moja siku ya ndoa, alafu siku nyingine atavaa labda akiwa anaadhimisha ile ndoa. Lakini sisi wanaume unaweza kuvaa suti siku ya harusi, alafu wiki ijayo ukaigonga ile suti na usiulizwe, yani hakuna atakaye kushangaa. Lakini ikitokea amekuja hapa mama mchungaji amevaa shela ya harusi, alafu amekuja tu kwenye ibada, ana praise, ana worship, anamaliza, anaondoka, lazima tutashangaa, hivi kulikoni leo? Hii ina maana gani? Ina maana vazi la harusi, vazi la bibi harusi ni vazi ambalo liko special kwa ajili ya siku special. Ni vazi maalum kwa ajili ya siku maalum. Na anapovaa hilo vazi, anapotokea mbele, mara nyingi kila jicho linamtazama kwa jinsi alivyopendeza. Amen. Linamtazama kwa jinsi alivyopendeza kutokana na jinsi alivyovaa. Lakini vazi hili ambalo tunaenda kulizungumzia leo, vazi kazi yake ni kuficha. Kuficha. Vazi linasitiri. Yaani kwa hali ya kawaida, kama ninaanza kuugua kichaa hapa mbele yenu, nikavua shati, nikavua viatu, nikavua suruali, lazima kuna mmoja wenu atanyanyuka. Kama ni mama atakuwa na kipande cha kanga, atakuja atanivalika, atanivisha. Maana yake anafanya nini? Ananisitiri nisionekane uchi wangu. Kwa hiyo hilo ndio vazi ambalo nataka tulizungumzie leo. Vazi la kuficha, la kusitiri.
Naamini hata wewe ukiwa nyumbani labda unaoga, ukiwa bafuni, naamini wewe mwenyewe ndio unajijua korokoro unazozifanya. Kwa sababu unajiona kabisa kwamba ninaoga na hakuna anayeniona, na mimi najiona kabisa kuwa niko uchi na sina tatizo. Lakini unapotoka nje ya bafu unajisitiri ili mtu mwingine yeyote asikuone. Amen. Tuta connect huko baadaye, tutaiangalia inaenda vipi. Lakini tukianza kusoma Biblia, hebu Enoch tusaidie, tufungue kile kitabu cha Mwanzo. Tufungue kitabu cha Mwanzo. Tufungue ile sura ya 3 mstari wa 21. Msomaji, tusomee.
3:21 Mwanzo imeandikwa, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Ndio. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Kwa hiyo tunaona kuanzia huku mwanzo sasa Mungu anaanza kucheza hii picha ya kumvika, ya kumfunika, ya kumsitirisha Adamu na Eva. Na Adamu na Eva kabla Mungu hajawasitiri kwa lile vazi la mnyama aliyochinja, kwanza wao walianza kujisitiri kwa majani. Amen. Wote mnafahamu hii hadithi au tuisome? Tunaifahamu, si ndio?
Amen.
Kwa hiyo Adamu na Hawa baada ya kujiona wamefanya kosa, wakaamua wao wenyewe, baada ya kujiona kuwa wako uchi, wakaamua kukata majani kujifunika. Hadi Mungu anapokuja anazungumza nao, anawaambia Bwana, sisi tuko uchi. Anawaambia, ni nani aliyewaambia kuwa nyinyi mpo uchi? Ni nani aliyewaambia kwamba nyinyi mpo uchi? Lakini baada ya mazungumzo Mungu akaamua, akawaambia, ili vazi mlilolivaa, mliojifunika kwa kuona kuwa mko uchi, aliwastahili. Kinachowastahili ni hiki, angalau tu mumuonje Kristo kwa namna moja ama nyingine, muonje tu kuchinjwa kwa mnyama kidogo tu, mjisitiri. Lakini pamoja na kuwasitirisha kwa lile vazi la mnyama, lakini bado Mungu alikuwa anawaangalia kama wakosaji kwa Adamu wa kwanza. Alikuwa anaona ni wakosaji kabisa mbele zake, kabisa kabisa kabisa, na aliwafukuza hata Eden. Aliwaona ni wakosaji kabisa. Pamoja na kwamba aliwasitiri, lakini aliwaona wakosaji. Kwa hiyo Adamu na Hawa, Adamu wetu wa kwanza, baba yetu wa kwanza Adamu, baada ya kufanya aliyoyafanya na kufukuzwa Eden na kuvikwa, sababu leo nimesema tunajifunza kuvikwa vazi na kuondoka. Kuna mfano mwingine ambao Yesu aliutoa kwenye mafundisho yake, upo katika Luka 15:22 kama sikosei, la yule kijana aliyeomba. Hebu Enoki tafutie Luka 15:22. Luka 15 mstari wa 22.
15:22 Luka imeandikwa, lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni.
Ndio. Ndio. Amen. Mleteni vazi lililo bora mkamvike. Kwa sababu gani? Yule mtoto baada ya kuomba mali kwa baba yake na akaenda kuzitapanya huko mjini, na alivyopigika, mwambie jirani yako, alivyopigika akamkumbuka baba yake. Akasema, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba yangu nisamee, nimekosa juu ya mbingu na juu ya ardhi. Nifanye niwe hata mtumwa katika nyumba yako. Na hapo Wakati anaongea haya maneno, alikuwa anakula pamoja na nguruwe. Hivi imagine unakula na nguruwe, unakuwa katika hali gani? Ni umetandikwa sawa sawa. Alipofika mbele ya baba yake, kabla hajaongea neno lolote, baba yake akasema, tafuteni vazi mkamvike, tena lililo bora. Maana yake nini? Aende akamsitiri. Tafuteni vazi muende mkamsitiri huyu mtoto, kwa maana kilichokuwa kimepotea sasa kimerudi, kimeonekana. Kwa hiyo bado tunaenda kuangalia hata kwa Biblia pia kuhusu habari ya vazi. Linasomeka katika hali tu ya kawaida, katika hali ya kujisitiri, vazi kama kawaida. Lakini tunapoongelea vazi la kibibilia, ni vazi ambalo linakusitiri wewe, na alisitiri mwili, linasitiri kila kitu. Amen. Kwa hiyo yule baba akamkaribisha yule mtoto nyumbani kwake, akamwandalia karamu kubwa sana. Yule mtoto mwingine akaanza kulalamika, hizo stories zinaendelea huko. Lakini message kubwa ambayo Yesu alikuwa anaifundisha ni jinsi ambavyo baba anaweza kumsitiri mwanaye katika hali yoyote, ingawa mtoto alijiona mbele ya baba. Yaani mindset yake ilikuwa nitarudi kwa baba, lakini sitokuwa na hadhi.